Zake. Kwa hiyo baada ya sura, elimu. Ukishapata elimu, elimu ina pacha wake hekima. Mtu yoyote mwenye ilmu awe na busara. Alipoingia mbingu ya tano alimkuta Sayyidina Harun anapendwa na watu wake kwa sababu alikuwa na busara. Tena busara zake akimzidi ndugu yake Nabii Musa. Na chanzo cha kupendwa alikuwa hana tashaddud. Ile dini yake alikuwa anapeleka kwa hekima na uweledi, alikuwa hawafosi wale Bani Israeli. Kwa hiyo yeye alikuwa anapata watu kuliko Nabii Allah Musa. Hekima. Kisha elimu hiyo yenye busara na hekima ikupelekee kuzungumza na Allah. Sasa elimu safi, uwe unasali, kule kusali, kufanya dhikri, kuzungumza na Allah. Mbingu ya sita akamkuta Nabii Allah Musa, wa kallama Allahu Musa taklima. Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuwa mwenye kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Na wewe ukiwa na ilmu ufanye ibada, ongea na Allah. Ukishaongea na Allah, kinachofuatia nini? Unakuwa kipenzi cha Allah, unakuwa khalili wa Allah. Anaingia mbingu ya saba, anamkuta Sayyidina Ibrahim ni kipenzi cha Allah. Na wewe ukiongea sana na Mwenyezi Mungu unakuwa rafiki yake. Hizi ni katika baadhi ya hikma kuwakuta mitume wenzi wake. Kullu nabiyyin inda turbatihi, kila mtume ulimkuta position yake. Wewe kwako ni wapi? Wa ya hadha al-arshi fastalimi, sehemu yako wewe hapa ni katika arshi. Tena angalia miujiza. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka pale kwenye mkunazi, Jibril alichelewa kidogo pale, kwa sababu hawezi kufika sehemu kama ile. Kiwingu kilimchukua kikampeleka huko. Lakini maajabu ya Mungu jamani, tujitahidini. Jibril ana nuru na mtume ana nuru, na pale kwenye mti wa mkunazi pamejaa nuru, nuru ambayo wallahi Jibril akipita afa. Yani maneno mafupi ndo hayo. Lakini maajabu, mtume kapita pale kamwona binadamu anaogelea kwenye kivuli cha nuru ya arshi. Arshi ina nuru kali kuliko Jibril. Mtume hakupita hivi hivi, aliuliza, amalak, huyu ni malaika? Hakuna wa kumjibu pale. Jibril kamwacha huko, kasikia tu sauti ambia, la, sio malaika huyu. Au nabii, huyu ni mtume? Akasikia sauti, la, sio yeye huyu. Sasa huyu ni nani? Akasema huyu ni mtu tu, anatoka umati wako huyu. Huyu jambo la kwanza, kwa kweli anamdhukuru Mwenyezi Mungu hatari. Dhikri ni jambo kubwa Waislamu. Ndio maana ibada zote peponi zitakoma, lakini ya dhikri itaendelea. Ukitaka maiyatullah, jitahidi sana kuwa na uradi wa kumtaja Mwenyezi Mungu sana kwa wingi. Lakini jambo la pili, anashikamana sana na msikiti. Yaani humkuti kukosekana msikitini, muda wote yuko msikitini tu. Wale wanaosafisha vyoo msikitini, sijui wanaoandika msikitini, wanaofanya usafi msikitini, wanaofanya amali msikitini, wanaolala kuamka msikitini, hawajachelewa hawa. Kuna kitu cha mbele wanakitengeneza. Lakini la mwisho la tatu, hata kwa bahati mbaya hajawahi kumkosea mzazi wake kabisa kabisa, hata kwa kuteleza. Jambo kubwa hili. Yale maneno wakati yanaelezwa, Sheikh Abdul Qadir Jailani akasema, yule ni mimi, yule aliyokuwa akiongelea pale ni mimi. Na baadhi ya wanachuoni wenzio wakamtolea alama yeye, so hizi sifa alikuwa nazo. Na ukisema si yeye, unaweza ukatuambia labda ni nani, labda ni nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona Mola wake, akashuka. Aliposhuka aliona vurugu hapa katikati, makelele ya mashetani wamewasha moto, wana fujo hawa, moshi wa nini mnawasha? Mtume akaambiwa na Jibril, hawa bwana hawa, huu moshi waliowasha na vurugu hawataki sisi binadamu tuone ya mbinguni. Ingekuwa sio vurugu zao, tungeona kila kitu, mpaka pepo tungeiona sisi, na imani yetu ingepanda sana. Ili mpate kujua tu mashetani wana uadui mkubwa na sisi, wanataka kutuangamiza. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, inna atainaka al-kauthar. Kwa muktadha huu tumeona mtume yeye kapewa mengi. Sasa tumeingia mwezi mtukufu wa Shaaban. Niseme neno moja au mawili kuhusiana na Shaaban. Huu mwezi wa Shaaban tunasema ndo mwezi wake Mtume Muhammad. Mambo mengi ya hesabu mpaka uchoke ndo kapewa yeye.
Ile aya kubwa kila Ijumaa tunaisoma na hapa tutaisoma ile inna Allaha malaikatahu yusallu. Hii imeshuka mwezi huu jamanini, mwezi wa Shaaban. Hii imekuja kutuamrisha tumtakie rehma sana. Tahwilul qibla, kibla cha Maka kubadilishwa kilipokuwa Palestine ilikuwa mwezi huu. Lile tukio la kupasuka mwezi kumthibitisha mtume ilikuwa mwezi huu, na mambo mengi, hata mambo ya zaka kusaidia wanyonge yalifardhishiwa mwezi mtukufu wa Shaaban. Kipengele kimoja tu ambacho nataka tustafidi nacho, na hiki hakichoshi. Jambo lenyewe ni hivi, sisi nitakiwa tumwombe Allah, na ukweli wa mambo tunataka dua zetu zijibiwe ili tunufaike. Sasa kuna miusimu, kuna kitu anaita sharafu zaman wa sharafu makan. Kuna nyakati tukufu, kuna watu watukufu. Sasa miongoni mwa nyakati tukufu ambazo matendo yanaenda sana mbinguni, kuna yaumia, kuna siku, kuna muda fulani. Lakini kuna usbuia, kuna wiki, kuna muda fulani. Ukipeleka application yako pale pale ushaitikiwa. Lakini kuna mwaka, huo mwaka kuna mwezi, kila siku dua zinaenda. Hivi sasa milango ya mbingu imefunguliwa sana. Kwa hiyo huu mwezi wa Shaaban, zile dua umeomba muda mrefu sana, angalau upate mke, angalau upate kazi, kipindi chake ndio hiki. Yani simameni kweli kweli, hichi ndio kipindi cha kukamua, hichi ndio kipindi cha mafanikio. Tena idha tasafa Shaaban, ikifika Shaabani 15, hakikisha usiwe umegombana na yoyote. Gereza la Mungu linatoa ofa, watu wote tutasamehewa dunia nzima, kila alotamka la ilaha illallah, ikifika Shabani 15 dhambi hakuna, isipokuwa watu watatu. Naomba nitaje wawili: mshirikina ambaye hajaingia katika Uislamu mapema aje asiwe mshirikina apate msamaha. Mtu wa pili mushahini, mwenye chuki na jamaa zake. Ikiwa kuna watu huongei nao, siku hiyo ya msamaha utakosa. Usikubali na wewe kukosa msamaha huu. Jitahidi ikishafika nisfi Shaaban, kama kuna mtu mmemetatizana, mkae vizuri, muiane radhi, msameheane, na huu ndio ubinadamu. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa huu mwezi huu atufungulie mambo mengi kabisa. Inna atainaka al-kauthara fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwal abtar. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini kama ilivyoamrishwa, leo siku ya Ijumaa ni siku adhimu ya kumsalia kwa wingi, kama alivyosema Allah katika kitabu, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa sahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asl al-ariqi amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahiri al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab ولا جميع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي Yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-azim al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wasaluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikru.